Taarifa ya ndani ambayo nimeipata katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African ni kwamba kila wanavyoona mambo wanaona hayako sawa, hasa hasa kwenye maandalizi ya kuelekea michuano ya kimataifa. Ukumbuke kwamba klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African iko katika kombe lile la shirikisho barani Afrika, na hivi karibuni michuano hiyo inaenda kuanza, na Yanga walifanikiwa kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe hilo, na walifanikiwa kwa kuitoa timu ngumu kwelikweli barani Afrika, klabu Africain ya pale Tunisia, kwa kichapo ambacho walienda kumtandika nyumbani kwake goli 1-0, mguu wa Aziz Ki. Baada ya mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam, Yanga kuweza kulazimishwa sare, wakaenda kusawazisha makosa hayo pale Tunisia. Sasa Yanga kuelekea maandalizi ya kujiandaa na michuano hiyo ya kimataifa, mpaka sasa hivi watu hawaoni mwelekeo wowote. Yanga inafanya maandalizi gani? Na mashabiki wao kwa asilimia kubwa wana wasiwasi kwelikweli na kikosi chao kutokana na maandalizi ambayo wanayaona. Hawaoni mwanga wowote wa Yanga kujiandaa na michuano hiyo mikubwa kama ambavyo wanaona kwa watani wao, wanazungumzia Simba Sports Club. Tukumbuke kwamba michuano inakaribia kuanza. Klabu kubwa za Afrika nyingi zinafanya zile tunasema friend match, international friend match, na vilabu kadhaa ambavyo wanaamini ya kwamba vitaweza kuwaongezea chochote ili mradi kushiriki michuano hiyo kwa manufaa makubwa. Lakini wananchi kila wanavyoona timu yao hawaoni mwelekeo wowote. Yanga haina friend match yoyote na kilabu chochote kikubwa, hata kama kile ambacho hakishiriki michuano hiyo basi kiwe japokuwa kinaongoza hata ligi kwenye taifa fulani ambalo lina ligi japo ngumu kidogo, lakini wananchi hawaoni mwanga huo na siku zinazidi kusogea. Na moja kati ya interview ambazo nimetoka kuzifanya hivi karibuni katika mechi ya wananchi ambao walikutana na moja kati ya timu ngumu pia za ligi, inazungumzia mechi ambao walicheza na Ihefu, lakini pia hata mechi ambayo walicheza hivi karibuni ya kushinda bao 1 dhidi ya Ruvu Shooting. Wananchi wengi walikuwa wanaonyesha na wasiwasi na timu yao vile inavyocheza na wakihofia zaidi michuano ya kimataifa ambayo inafuata sasa hivi, timu yao itakuwa na mazingira gani na itakuwa inaenda kucheza vitu gani kutokana na maandalizi ambayo wanaiona. Wakiangalia mtani wao kama ambavyo nimetoka kusema mara ya kwanza, waliweza kupata mapumziko pale mjini Dubai na wakaweza kupata mechi mbili za kirafiki, lakini pia mechi moja ambayo ilikuwa ni international friend match kubwa sana ambayo Simba waliipata dhidi ya CSKA Moscow ya Morocco, klabu kikubwa barani Ulaya ambayo kimeshawahi kufanya makubwa barani Ulaya katika kombe la Europa League. Simba wakapata mchezo huo, lakini pia wakapata mchezo mwingine wa mwenyeji hapo hapo Uarabuni, lakini wamerudi Tanzania, wamecheza mechi mbili za ligi, wanakuja kuwa wenyeji wa Al Hilal ya Sudan, moja pia kati ya timu ngumu kwelikweli Afrika. Hii watani inawapa wasiwasi na kuona ya kwamba Simba imejiandaa vizuri kwenye michuano ya kimataifa kuliko wao, na huenda Simba ikafanya vizuri ikajiamini zaidi katika michuano ya kimataifa kuliko hata wao. Hii ni nini hasa? Lawama mashabiki wa Yanga wameanza kuzipeleka kwa uongozi wake kwamba hawaoni kitu ambacho wanakifanya, lakini pia hawaoni ya kwamba wanafanya maandalizi yoyote makubwa kuhakikisha wanaweza kufanya makubwa kwenye michuano hiyo ambayo ipo mbele yao. Wananchi wana wasiwasi kwelikweli na kuamini ya kwamba Yanga haitaweza kufanya vizuri kutokana na maandalizi ambayo wanayaona. Wanakuambia ili mradi uweze kuwa bora kimataifa, basi uhakikishe unakutana na vigogo. Hata timu za Ulaya tunaona mara nyingi zinaenda kujiandaa wanapoona michuano mikubwa inakaribia ama ligi, wanavuka na kuenda kwenye mataifa mengine ambapo wanaenda kupata changamoto nyingine na timu kutoka katika mataifa hayo. Hata CSKA Moscow ya Ulaya, lakini ilienda Uarabuni ikacheza na Simba. Kwa hiyo wananchi hawaoni Yanga mwanga uko wapi? Mbona hatu tafuti friend match yoyote? Wanaona kila siku inarudiana, inacheza mechi za kirafiki za kawaida, inacheza mechi ya kirafiki na Dar City, timu ambayo ni ndogo kwelikweli, Fountain Gate.
Timu ambayo ni ndogo kwenye ligi la daraja la kwanza. Wanakwambia japokuwa basi ungeomba hata na Gor Mahia ya pale Kenya au hata na Vipers kidogo wakatuongezea kitu. Au hata Bandari ya Kenya. Wananchi mnashindwa, nyie mko hapo hapo Avic Town mnaoita watoto wadogo, basi japokuwa mngewaita hata Namungo au hata kidogo mngewaleta hata Coastal Union mkajipima nao. Nyie mnajipima na timu Dar City ya ligi daraja la kwanza. Kweli wananchi mko serious? Wengi wanasubiri kuona rais wa Yanga ataongea kitu gani, kwa sababu wanaona kuna ukimya mzito ambao upo hapo. Wewe shabiki wa soka unaweza ukaacha komenti yako hapo, hiyo unaionaje kwa wananchi? Ukiangalia Simba wanazidi kupepea, wananchi wanaonekana kwamba wapo kimya kweli kweli. Kuna kitu gani? Unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini wewe mtu wa kwanza kupata habari zetu za Battle TV, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele uweze kupata update zetu Battle TV kwa wakati ambao nitakuwa nikuposti zaidi. Asante.